Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, nakushukuru Baba kwa wema wako na fadhili zako na upendo wako Baba ya kiajabu ya kutupenda naye. Na sasa Bwana, tumekuja mbele zako tukitaka kusikia sauti yako Baba, kusema nasi mambo yenye uzima. Nitumie kama chombo e Bwana Mungu wetu na Baba yetu, ili neno lako litimize kusudi lako Bwana kutuita hapa siku ya leo ya asubuhi. Mungu wetu na Baba yetu, tunaitisha nguvu za uwezo wa Roho wako Mtakatifu Bwana, ikapate kutandaa Baba, ipate kutawala katika ibada hii wakati huu Bwana, ili Mungu wetu na Baba yetu jina lako lipate kutukuzwa na sisi tupate kubarikiwa na wewe. Tumeomba hayo kupitia kwa Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi naitwa Kamlu Juma. Yesu alifunua maisha yangu mwaka 96, siku moja masaa za jioni. Alikuja kanipa safari yangu nikiwa mtoto, kwenda shule kutafuta kazi, wakati nilikuwa nimeoa, niko na watoto. Basi katika hali hiyo nikaona upendo wa Mungu ya kiajabu kwangu, akanihukumu, nami nikabadilisha upendo huo katika hali ya kusalimisha maisha yangu kwa Mungu. Bwana akafunua dhambi, kaona dhambi ya kwenda kwa waganga, dhambi ya uzinzi, hata urongo na mengi tu. Nilitubu kupeleka msalabani na Bwana akaniokoa. Alisaidia kwenda kutengeneza mali niliharibu katika kuasi kwangu, nikaregesha redio kwa mwenyewe, pata kwa njia isiyofaa. Nilienda kaomba msamaha mahali nilipanda chuki, nikasamehewa, nikaanza safari ya kwenda mbinguni. Leo tuna siku ya ubatizo, tena naona kuna sakramenti. Nataka tusome kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka hapo wa 4. Mwanzo chapter 3, Genesis chapter 3 verse 1 to 4. Inasema hivi: basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka aliposikia hiyo akajibu hivi. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Nataka kuacha hapa. Wakati Mungu aliyeumba Adamu akamwambia kula kila kitu, lakini ile mti usile matunda yake. There have been a lot of interpretations about ya mti hii, lakini nataka tuelewe hivi. Mti hiyo kama vile nyoka alivyomwambia mwanadamu, mwanadamu angekula, akili yake ingepanuka, Ilikuwa inafufua hisia ndani ya mwanadamu. Ilikuwa ina create awareness. Ilikuwa inaleta kufahamu, yani knowledge and understanding of something ambayo Mungu alificha mwanadamu asiwe nayo. That was the intention of the tree. Yaani Mungu aliweka mwanadamu, nataka kutoa mfano ya umbwa ukipitisha katika shamba ya mahindi. Bwana Yesu asifiwe. Umbwa atakula mahindi kweli? Hawezi. Basi mwanadamu aliumbwa awe hivi ili hata mtongoa akishafanya biashara ya duka usiku akitaka kwenda kulala hatafunga, awache wazi, aenda alale, kisha asubuhi akuja anauza. Ama wale ambao wanauza vitu Kongowea, akienda kuuza vitu Kongowea atauza, ifike usiku anawacha mahindi hapo, ndizi hapo, anapanda gari anarudi, akirudi asubuhi kila kitu kwa salama, kwa sababu hakuna mtu angepita akaziba. Sasa that was the nature of man. Na Mungu alijua kwamba mti huu kama mwanadamu angekula, basi ndio sababu ukifanya kazi Kongowea, usipofunga, mwanadamu akipita ataiba, ataenda nayo. Ilikuwa inampambaza mwanadamu asifanye dhambi mbele za Mungu wala juu ya mwenzake. Lakini alipokula, shetani alipojua hiyo akamwambia Bwana, si hivyo. Akamwambia half truth. Alimwambia mwanamke ukweli ya half the truth. The truth was, ni kweli ukikula akili yako itapanuka. Na kweli akili yake ilipanuka. Ile kitu ambayo shetani hakumwambia mwanamke kwamba utakufa, hiyo alificha, kwa sababu lengo ilikuwa ya kugonganisha mwanadamu na Mungu. That was the aim of the devil. Sasa mwanamke akala, akashawisha akala, akamwambia mume wake, wakala, wakakula. Sasa the effect of that fruit, yani madhara ya lilo tunda ikawa ndani ya Adamu, ndani ya damu yake na mwanamke. Sasa mtoto yote aliyozaliwa na hayo, ile madhara ya ile matunda alizaliwa ikiwa ndani yake. Ndivyo tufika hata mimi na wewe mpaka sasa. Ili tuadhuru chemchemi ya ile tunda, ili adhuru mbegu ya Adamu. Ndio sababu hata sisi tunagombana, we can steal, tunaweza kujibu baba vile tunataka, tunaweza kwenda kinyume ya maagizo ya baba, we can abuse, we can do anything, we can steal. Mtu anaweza wacha bwana yake akaenda kwa mume mwingine hivyo, sababu chemchemi ile iko ndani. And you have no control over that. Huwezi kujizuia kwa sababu ni mambo ya damu. Sasa mwanadamu anazaliwa akiwa na ufahamu ya kutenda maovu, hata zingine za aibu. For example, tumesoma Samueli wa pili mlango wa 18 mstari wa 5 mpaka 9, tena 15, tena 31 mpaka 33. Inazungumza juu ya Daudi na mwanaye Absalomu. Daudi alikuwa mfalme na akawa na watoto. Mmoja wa vijana wake aliitwa Absalom. Absalom akaasi kama Ruto sasa vile alivyo, kijana yake moja ainuke tu, alafu anaanza kushawishi wanasiasa mpaka wanajeshi. Aligawanya ufalme wa baba yake Absalom. Akawa na ufuasi mkubwa, aliitisha Mpaka Daudi alikimbia, alitoroka State House. Na wachache ambao walikuwa loyal to Daudi, baba yake Absalom, akakimbia. Sema kimbia mpaka Somali, akaenda msituni, lakini alibaki na jeshi lingine. Absalom kwa sababu aliinuka juu ya baba yake, akajitengenezea jeshi, akawa pia na mshauri, ana advisor. Advisor yake Absalom akamwambia, nenda uchukua one of the wives of your father, kwenda lala naye. Ukifanya hivyo itazidi hata watu wa Israeli wataona kama wewe na baba yako umegombana, kisha watakuja kwa upande wako. Basi akaenda kalala na bibi ya baba yake Daudi, baba yake Absalom alienda kalala na bibi ya baba yake Daudi. Haikuwa rahisi. Vita hizo kati ya Absalom na baba yake ikasawazisha vifo vya watu wengi ya nchi. Na haikuwa rahisi. Ilibidi vita hizo zipigwe vizuri. Siku moja Daudi akapanga vita kwenda kupambana na jeshi ya kijana yake. Lakini akaita wale wakuu wale jana akamwambia njoo hapa, akawa nao faragha kidogo kwa nyumba yake. Akamwambia, mkienda kupiga vita kijana yangu Absalom mtendee kwa upole. Sana nataka kusome pale kidogo. Verse 5, Samuel, 2 Samuel chapter 18 verse 5 hapo. Tulisoma vizuri sana dada. Verse 5.
Nisome tena. Mfalme akaamuru Yoabu na Abishai na Itai akasema, mtendeni yule kijana Absalomu kwa upole kwa ajili yangu. Nao watu wote wakasikia mfalme alipoagiza maakida wote katika habari ya Absalomu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amemwambia njoo, mkienda kwa vita mnaenda kupigana na Absalom kwa sababu amenipinga, lakini kwa Absalom mwanangu mtendeni kwa upole. He was trying to say, mtakapofika kwa mwanangu Absalom asiuawe, mpigane, lakini ile upendo wa baba na mwana ilizidi makosa ambayo Absalom alitenda juu ya baba yake. Nilisoma wakati mwingine maandiko mengine anasema upendo ina nguvu kama mauti. Upendo ina nguvu kama mauti, ina uvivu, ina nguvu kama mauti. Imagine mtu anataka kupasua ufalme wake na amelala na mke wake, lakini bado anasema ni mwanangu. Ukienda wewe mkuu wa jeshi, usimuue, mtendee kwa upole, maana rudi akiwa salama. Unfortunately, dhambi ambayo Absalom alifanya juu ya baba yake ilifika juu mbinguni na Mungu akailihukumu. So Absalom had to die, and Absalom died. Verse 15, dada soma.
Kisha vijana 10 walimchukulia Yoabu silaha zake, wakamzunguka, wakampiga Absalomu na kumuua.
Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi upendo uliopenda nayo mtoto. Naona Timothy leo umekuja kubatiza mtoto wewe pamoja na mke wako. Nasikia Kilea, nilisikia Kilea akisema, nisikia uzito.
aliyo nayo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mlisikia kama mimi, you could feel ilikuja kwa roho ya mama ya mtoto jinsi vile anataka kushukuru Mungu alifanya kazi kumregesha mwanaye. Na wamama wote ni hivyo. Like my mom, nini? Sikia hadithi ya nini? Sikia hadithi ya dada hapa mwanaye. Ukigusa tu. Wewe ukitaka kugusa mwanamke, ugusa mtoto yake. Bwana Yesu asifiwe. Utasikia stori zote za dunia hii. Siku moja mama yangu, siku moja tuligombana na one of my cousin. Tulikuwa tunamenyana. It was just normal, you could just quarrel tu. Alafu tulishikana tukapiga. Sasa mama yake alikuja kama nimemweka chini na mtia ngumu. Mama yake alikuja akasimama hivi. Mama, uliua mtoto yangu. Basi vita ilitokea, alafu mama pia akatokea from another corner. The two women quarreled. Waligombana, walitukanana. Mimi nilikuwa napigana kiasi, kupigana kwetu kulisha. But the two women they quarreled, walitukanana matusi. Ngine mpaka leo nakumbuka. Mwana na mzazi. Maneno hayo ikawa ndani ya Daudi, haijalishi alifanya dhambi kiasi gani, bado kilimsumbua. It tells you. It tells you. Hata leo ukisikia dada yako amekosana na mama yake ama baba yake, be very careful. Kabla hujaingia ndani yake, si ndio? Be very careful. Watakugeuka, wao wawili watakugeuka. Watakugeuka. Ati mama, dada yangu huyu, dada yangu, dada yangu, dada yangu hivi. But very careful. Verse 33.
Naye mfalme akataabika sana, akapanda juu, akaingia kile chumba kilichokuwa juu ya mlango, akalia na katika kwenda kwake alisema hivi: mwanangu Absalomu, ee mwanangu, mwanangu Absalomu, laiti ningalikufa badala yako. Absalomu mwanangu, mwanangu.
Usikia hiyo kilio. Hebu fikiria baba yake analia. Na mimi nafikiri Daudi kama angeshika ile jeshi aliyodunga kijana yake mkuki, nafikiri angemrarua, angemfuta kazi. Si unafikiri na mimi na mimi, si ndio? Angefuta ile jeshi kazi. Wewe nilikwambia, si alinikosea mimi, alinikosea mimi. Mimi ndiye aliniasi na mimi nalala bibi yangu. Na kwa nini ulimchoma mkuki mwanangu? Upendo kama ahero aliyepeana na mtoto yake. Don't be cheated. Wewe ukisikia mtongoe amefurukana na Samuel iko wapi? Samuel. Wapi ile Samuel ya Mtongoi? Simama tu. Nasema Mtongoi sababu ni rafiki yangu. Simama tu. Mama Mtongoi, ile siku umesikia Mtongoi amekosana na ile kijana, ujihadhari sana. Kuna chemchemi kidogo imefichwa ndani, ukicheza atasema huyu mwanangu. Kwa nini? Kwa nini? Mwanangu. Akiona amepata tabu atalia machozi. Kaa tu. Daudi alilia, Absalom mwanangu. Hakutaka kusikia, alimwasi. Hakutaka kusikia, alitaka kumua. Alilia, mwanangu Absalom, mwanangu. Unfortunately, Absalom had to die. Alifanya dhambi mbili Absalom, na kwa sababu it was his nature, maana alizaliwa na chemchemi ya kuasi, chemchemi ya kufanya dhambi, ila ambao Adamu alikula, sasa akakula akazaliwa nayo. Na kwa sababu Adamu aliambiwa utakapokula utakufa mti huu. Sasa Mungu alikuwa anatimiza madhara ya kukula matunda iliyo katikati ya Edeni. Mungu akasema, Daudi, you can shed your tears. Daudi anaweza lia, lakini Absalom atakula mkuki tu, maana alitenda dhambi juu yako na juu yangu. Absalom akafa. Injili tuliyosemewa ni Yohana 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Lakini nataka kuweka sehemu iliyo ya muhimu tu. Yesu akajibu akamwambia, amini nakwambia, mstari wa 3, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaye mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Mpaka ile sumu ya yale matunda itolewe ndani ya mtu katika damu na maji. Ndio sababu mchungaji ndiye atabatiza mtu hapa, anataka kuosha chemchemi chafu, sumu. Sumu iko ndani ya watu, inatusumbua. Ndio sababu unaona hatuna amani. Hata kujaribu, umejaribu kuacha pombe na pombe haitoki, kiu ya pombe imekataa, koo ya uzinzi imekataa kutoka ndani ya mtu kwa sababu iko sumu. Asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni wa ajabu. Upendo wa Mungu ni wa ajabu. Leo nitasoma maandiko mengi, mnisamehe tu. Upendo wa Mungu bado ikawa kama upendo wa Daudi kwa Absalom. Pamoja na kuasi kwa mwanadamu, Mungu bado akatengeneza procedure, process, njia, barabara ya kutoa sumu ambayo shetani aliingiza ndani ya mwanadamu. Utasoma ukitaka wakati mwingine. Wimbo ulio bora inasema hivi, mstari wa 6. Nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kama ahera. Upendo wa mwanadamu kwa Mungu kama Absalom aliyopendwa na baba yake, ilimlazimu Mungu atengeneze njia tena ya kutoa sumu iliyotiwa ndani ya mwanadamu. Na sasa Yesu anamwambia Nikodemo, usipozaliwa mara ya pili, maana Mungu akatengeneza watu wazaliwe mara ya pili, tunaumbwa tena. Mungu akasema, japo kwa shetani alimpa mwanadamu sumu, mimi mwanadamu atazaliwa tena mara ya pili. Na atakapozaliwa mara ya pili, this formula sasa itashinda shetani, na shetani alishindwa kabisa. Ndiposa sasa mtu anapozaliwa Agano ya Kale analetwa hapa, anabatizwa, ndani yake sumu inakuwa neutralized, anapata nguvu sasa.
Kwa sababu ubatizo unakuja na kutubu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tulitubu, si ndio mchungaji? Kama hamjakuja sisi tulitubu mapema kwa sababu ya ubatizo. Na mtu anapobatizwa kwa maji, alafu batizwa kwa Roho tena. Tukitubu dhambi tunabatizwa. Tukishabatizwa tunapata kibali mbele za Mungu, na Mungu anatushukisha Roho yake Mtakatifu, alafu anakuwa driver ya kutuendesha. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa driver kwa ndani, anatuendesha. Naweza kemea shetani. Mwanamke akipita kwa sema ni shetani. Ikiwa tamaa ni shetani. Sasa unakuwa na macho ya kufanya nini? Ya kuona kwa ndani na masikio ya kusikia kwa ndani. Unapata nguvu. Huwezi danganywa tena na shetani. Shetani akileta hadithi half truth, wewe utajua roho ya Mungu hufunulia mtu ukweli. Unaona? Ukweli inakuweka huru. The Spirit of God. Unajua ukibadilishwa ndani yako nakuwa na mwalimu. Shetani anasema na roho ya Mungu anasema. Unaona, Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu na saa zingine mtu akiokoka huwa anachanganya watu, haeleweki. Maandiko yanasema upepo naenda popote iendako. Utaelewa wakati mwingine Mungu vile anasema. Ashakataa. Sasa huyu mtu anakata kivipi? Ashakataa tu basi, mimi sifanyi. Uelewi. Lakini maandiko yanasema utakapozaliwa kwa maji uondoe ya kale, kisha kiroho, roho aingie ndani yako ya Bwana, itakuzuia, itakwambia hii ni dhambi, usiguse. Atakumbusha ukitaka kusahau, fanya hii, maana ni maagizo ya Mungu. Ukiamua kutii, utakaa na Bwana atakusaidia. Nitaka kusema hivi mambo matatu muhimu sana, kwamba simu tulizaliwa nayo, na kama hujabatizwa uko hapo hapo, hujabatizwa, tafuta mchungaji kwanza. Anaenda, siwasikia anatoka, si ndio? Sumu itakusumbua, tafuta ubatizo, mtoto yako abatize awe huru. Na kisha kubatizwa, mwambie Bwana, dhambi nataka kuiacha, niwezeshe, jaza mimi na Roho Mtakatifu, utazaliwa kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Utapata, utacheza cheza, shetani hata kukudanganya tena. Ya mwisho, kana baba amekosana na mtoto, ukiingia katikati, be very careful, be very careful, usije ukafutwa kazi. David najua nafikiri alifuta ile general aliua ile Absalom kazi. Alikuwa kweli nini? Ati huyu alikuwa anajua Daudi. Wewe, haya. Na hiyo ndio upendo Mungu alio nayo kati yako wewe na yeye. Mimi nakumbuka wakati sijaokoka, dhambi zangu zilikuwa mbaya. Siku moja nilienda kwa mganga na kuku asubuhi. Asubuhi nilienda kwa mganga na kuku. Nikifika kwa mganga nakuta jirani tu amekaa. Tuliangaliana hivi. Na mimi Jumapili nakuja, kanisa Jumapili mimi nakuja wapi? Kanisani nakula sakramenti kama leo. Ni mbaya. Lakini ajabu kama Mungu baada alinijia akaniambia hii ni dhambi, ukiacha nitakusamehe. Alinisamehe. Hiyo ndio upendo Mungu alio nayo pamoja na wewe. Ni wewe uchukue hatua. Fanya hatua. Mungu ni mwaminifu. Napata raha. Ukifa tena mbinguni. Absalom japo kwa baba alimpenda, alikufa vifo mbili. Maana hakutubu wala kutolewa. Kwanza alikufa kiroho alipoasi baba yake, kisha akakufa na upanga, kisha alienda jehanamu. Sisi tusiende jehanamu. Bwana atusaidie.